Tumwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyozungumzwa kwenye Qur'anul Karim. Tunaisoma Qur'ani asubuhi na jioni, usiku na mchana, lakini je, twajua kwamba amezungumzwa vipi ndani ya Qur'anul Karim mtume wetu? Tukiwa ndani ya siku, ndani ya tarehe ambayo kwamba amezaliwa mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imemzungumza vipi? Imemzungumza wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba yeye yuko juu ya tabia njema. Lakini Allah hakutosheleka na hapo tu. Mitume wote waliotajwa kwenye Qur'anul Karim wanapokuwa wametumilizwa kwenda kuwazungumzisha kaumu zao, watu wao, wameenda kuwalingania watu wao, wale mitume wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapofika kwenye kaumu zao zile, huwa wanakutana na vitimbi mbalimbali, wanatukanwa, wanaambiwa hivi, wanaambiwa hivi. Wanapokutana na vile vitimbi, tuchukue ni mfano tu wa vitimbi kama vitatu au vinne vya mitume wengine waliotangulia, alafu zile kaumu zao jinsi walivyokuwa wakiwafanyia wale mitume. Kwa mfano Nabii Musa alayhi salam alipokwenda kwa Firaun, Firauni alimwambia vipi? Wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi ninachodhania na nilichokuwa na yakini nacho. Firauni anamwambia Musa kwamba wewe umerogwa, hukuja tu kunilingania hivi hivi bure, umerogwa. Ni tuhuma ambayo kwamba Firaun anaielekeza kwa Nabii Musa alayhi salam. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtetea Nabii Musa au Nabii Musa alijitetea mwenyewe? Nabii Musa alayhi salam alijitetea mwenyewe, akamwambia Firaun, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi ninachoamini kwamba wewe Firauni ni mtu ulioondolewa baraka. Katukanwa, anajitetea mwenyewe. Hivyo hivyo Nabii Nuh, qala almalau min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin, wanamwambia Nabii Nuh, wewe twakuona ni mtu uliopotea. Nabii Nuh anajitetea, qala ya qaumi laysa bi dhalala, jamani mimi sijapotea, sijapotea. Vile vile Nabii Hud wanamwambia wa inni la safaha, wanamsingizia na ujinga. Anamwambia qala ya qaumi laysa bi safaha, jamani mimi sina ujinga. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakati kaumu yake wanamwambia wewe ni mwenda wazimu, wewe ni majinun, wewe ni hivi, wewe koo lako limekatika, hajibu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kafainaka almustahziin, tuachie sisi, sisi ndio tutakokujibia hawa watu wajinga. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Allah ndiyo anamtetea mtume wake, sio mtume mwenyewe anayejitetea. Nabii Musa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasubiri mtume wake kumuomba, anamwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, na mengine mengi mengi yaliyojaa ndani ya Qur'ani yenye kuthibitisha kwamba mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ilikuwa ana cheo maalumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.